Asubuhi njema mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, na karibu katika neno lake Mwenyezi Mungu siku ya leo. Naitwa Benson Mwanza, na hii leo nataka tuweze kusoma katika kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 7. Nitasoma mstari wa kwanza na wa pili pale. Inasema hivi: Elisha akasema, lisikieni neno la Bwana. Bwana asema hivi, kesho panapo saa hii kipimo cha unga mzuri kitauzwa kwa shekeli na vipimo viwili vya shayiri kwa shekeli langoni pa Samaria. Basi yule akida ambaye mfalme alikuwa akimtegemea mkono wake akamjibu yule mtu wa Mungu akasema, tazama, kama Bwana angefanya madirisha ya mbinguni nje, angefanya madirisha mbinguni, je, jambo hili lingewezekana? Akamwambia, angalia, wewe utaliona kwa macho yako, lakini hutakula. Mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, leo nataka kuzungumzia kuliamini neno lake Mwenyezi Mungu. Kuliamini neno lake Mwenyezi Mungu na utafanikiwa, utadhibitika. Maana hapa tunaona hapa ni Samaria, na Samaria kulikuwa na njaa, na pale kulikuwa na njaa kwa sababu walikuwa wamezingirwa na maadui, na pale maadui wakawa wamewazingira. Kwa hivyo wale wakaaji wa Samaria wakawa wamejifungia katika lile jiji, na pale kulikuwa na mtumishi wa Mungu na ambaye alikuwa anaitwa Elisha. Na Elisha maana alikuwa pale, Mungu akaamua kubadilisha mambo kwa sababu watu wake walimlilia. Na hivi maana watu walikuwa wanateseka, watu walikuwa wanakula watoto wao, watu walikuwa wanakula, hata Biblia inatuambia walikuwa wanakula mavi ya njiwa, walikuwa wanakula vyakula na ambavyo haviwezekani, hata walikuwa wanakula vichwa vya punda. Ni hali na ambayo ilikuwa mbaya zaidi. Na unaona Elisha anamkujia mfalme na anawaambia hivi, anaanza kusema hivi, Elisha akasema, lisikieni neno la Bwana. Bwana asema hivi, kesho panapo saa hii kipimo cha unga kitauzwa. Yaani alielezea mambo na ambayo hayangewezekana kwa mtazamo wa mwanadamu. Na unaona pale mfalme alikuwa na msaidizi wake, tunaweza sema ni waziri wa kilimo wakati ule, ama wa biashara, ama wa hazina ya kitaifa. Na yule jamaa akasema hilo haliwezekani, hata Mungu afungue madirisha ya mbinguni, hilo haliwezekani. Na hapa unaona Elisha anamwambia hivi, anamwambia ndio utaona lakini hautakula. Mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, kuna jambo moja kulisikia neno la Mungu na kuna jambo lingine na kuliamini. Maana unaona pia neno linatuambia kwamba wana wa Israeli waliangamizwa jangwani kutokana na kutoamini kwao. Na pia unaona ya kwamba huyu afisa wa mfalme anakosa kuamini neno lake Mwenyezi Mungu. Na Elisha anamwambia ndio utaona lakini hautakula. Na unaposoma kile kitabu, unapoendelea pale mstari wa 17 inasema hivi, naye mfalme akamweka yule akida ambaye alitegemea mkono wake awasimamie watu langoni, na watu wakamkanyaga langoni akafa, kama alivyosema yule mtu wa Mungu aliyenena hapo mfalme alipomshukia. Itakuwa kama vile yule mtu wa Mungu, ama ikakuwa kama vile mtu wa Mungu alivyomwambia mfalme. Kwa sababu gani nasema siku ya leo? Siku ya leo tuko na neno lake Mwenyezi Mungu mahala petu, tunalisoma, tumeokoka, tunamjua Mwenyezi Mungu, lakini nyakati nyingi tunakosa kupokea kwa sababu hatuamini. Tunaona mambo mengine ndio Mungu anaweza fanya hili, lakini hili hawezi. Vile huyu akida alivyoangalia, alisema hii njaa imekuwa nyingi, tumezingirwa na maadui zetu, ili aliwezekani kabisa. Yeye aliangalia maadui waliokuwa wamewazingira pale nje, na akajua walikuwa wamefungiwa, wanakufa njaa, mpaka walikuwa nakula watoto wao, maana ile hali ilikuwa mbaya zaidi. Yule afisa akaangalia na akakosa kuamini neno la Mungu. Mtazamaji wangu, kuamini neno la Mungu kuna faida kwako. Na pia tunaona wana wa Israeli waliangamizwa jangwani kwa kutoamini kwao, na kwa maana Yesu Kristo akawa anazungumza na wanafunzi wake na akawaambia hivi, unaposoma katika kitabu cha Marko sura ya 9.
9 na 23. Hakuwa anazungumza na wanafunzi wake, alikuwa kwenye safari katika huduma yake, na kuna mtoto alikuwa ameletwa kwake na watu wakawa wanaulizana maswali, na Yesu Kristo akawajibu hivi katika Marko 9:23. Yesu akamwambia, ikiweza yote ama ukiweza yote yawezekana kwake aaminie. Yesu akamwambia, ukiweza yote yawezekana kwake aaminie. Watu wa Samaria na mfalme walikaa kimya na waliamini kwa sababu walikuwa wanamjua Elisha, lakini huyu akida wa mfalme, kwa sababu alikuwa na tajriba, kwa sababu alikuwa na cheo, kwa sababu alikuwa na masomo, ndio maana alikuwa msaidizi wa mfalme, yeye akakosa kuamini. Na ndio maana Elisha akamwambia hivi, ndiyo utaona lakini hautakula. Ni mara ngapi tumeona watu wakibarikiwa lakini sisi tunakosa kubarikiwa kwa sababu hatujaweza kuliamini neno lake Mwenyezi Mungu. Leo hii unalisoma neno lake Mwenyezi Mungu, unaondoka unaanza kushuku, unaona hili jambo ni kubwa zaidi, Mungu aliwezi. Lakini asubuhi ya leo nakuja kukwambia hivi, wewe tu tii neno la Mungu na kisha uliamini lile neno la Mungu jinsi anavyozungumza na wewe, liamini, acha kufikiria mambo mengi. Petero akaitwa na Yesu akaambiwa njoo. Kwanza walimuona wakatishika, akamwambia kama ni wewe Yesu niite. Na kwa sababu alikuwa ni Yesu akamuita, na Petero akaamini kwamba ni Yesu amemuita, na akaanza kutembea juu ya maji. Na alipokuwa anaendelea kutembea juu ya maji, akaingiwa na uoga, akakosa kumtazama Yesu, akaacha kuamini yule Yesu aliyemuita, akaanza kuona mawimbi na pale akaanza kuzama. Yesu Kristo anachotaka kutoka kwetu ni sisi tuamini, maana roho ya kutoamini itatuangamiza. Kutoamini kwetu kutatuangamiza, kutoamini kwetu kutatunyima mambo mengi, kutoamini kwetu kutaua safari yetu na Mungu. Maana huyu akida ndiyo angefurahi kwa sababu mtu wa Mungu amekuja kumsaidia, Mungu amekuja kumsaidia, maana yeye ndo alikuwa anakuliwa kichwa, watu watakula nini, watu wataishi vipi, mfalme ameniweka hapa na ili nimsaidie kuongoza hawa watu. Lakini alipopata usaidizi yeye hakuamini, na kutoamini kwake tunaona Biblia inasema kwamba maneno yake mtumishi wa Mungu, maneno yake Mwenyezi Mungu yalitimia, kwa sababu yule akida aliwekwa pale malangoni asimamie watu chakula kilipokuja, na kwa maana chakula kilitokana na uwepo wake Mwenyezi Mungu. Wale wakoma ndio walienda kutembea, walisema tukikaa hapa tutakufa, na tukienda kwenye kambi ya wale maadui tutakufa. Eri nini tukae hapa tufe ama tujaribu kuishi? Walipokuwa wanatembea, Mungu akasababisha hatua zao ziwe kubwa, na wale maadui waliposikia zile hatua wakasema wenyewe kwa wenyewe kwamba wa Samaria, Wayahudi, watu wa Mungu wameenda kuita majeshi yote, na pale wakatoroka wakaacha chakula. Na ndio maana kile chakula chote sasa kikaletwa Samaria, na yule mtu na ambaye ni akida wa mfalme, kwa sababu hakuamini, akawekwa langoni kuangalia, kusupervise, na watu kwa sababu neno la Mungu lazima lingetimia, wakamsukuma, wakamkanyaga, wakamwangamiza. Kwa sababu nini? Neno la Mungu likishuka, msikilizaji wangu na mtazamaji wangu, ni kama mvua, lazima litekeleze makusudi yake. Kama Mungu amesema wewe utaokoka, lazima utaokoka. Kama Mungu amesema wewe utakuwa mtumishi wake, lazima utakuwa mtumishi wake. Sulishike neno lake Mwenyezi Mungu na uliamini na utembee na hili neno, maana Yesu Kristo alisema hivi. Yesu akamwambia, ukiweza, yote yawezekana kwake aaminie. Si yule asiyeamini, lakini yule aaminie. Pia akasema, lolote lile mtakaloomba kwa jina langu, pasipokuwa na shauku na uwe na kuamini, litatimia. Na Yesu Kristo ama neno la Mungu pia linatuambia hivi, pasipo na imani hatuwezi tukampendeza Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tuko jinsi imani yetu ilivyo. Mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, kweza imani yako, yaani lea imani yako na ikue, kwa sababu uko jinsi imani yako ilivyo. Kwa sababu Yesu akamwambia, ikiwezekana yote yawezekana kwake aaminie. Angalia pale nitapomalizia pale kwenye kitabu cha Mambo ya Nyakati, Mambo ya Nyakati wa pili sura ya 20 mstari wa 20. Ile ni wa pili, Mambo ya Nyakati wa pili sura ya 20 mstari wa 20. Ili neno kila mmoja wetu analielewa. Na akawaambia asubuhi na mapema wakaenda Nje katika jangwa la Tokea. Nao walipokuwa wakitoka, Yehoshafati akasimama akasema, sikieni enyi Yuda nanyi wenyeji wa Yerusalemu, mwaminini Bwana Mungu wenu, ndivyo mtakavyodhibitika. Waaminini manabii wake, ndivyo mtakavyofanikiwa. Mnapomwamini Mungu ni kuliamini neno lake Mwenyezi Mungu. Yule akida hakuelewa ni Mungu alikuwa anazungumza, alimwangalia tu Elisha na akalipuuza lile neno. Na unaona hapa Yehoshafati anawaambia wana wa Yuda, liaminini, mwaminini Mungu na mtadhibitika, ndivyo mtakavyodhibitika. Unapomwamini Mungu, unapoamini neno lake na kuamini Mungu, unadhibitika. Yani ni simple, utaishi maisha na ambayo ni maisha hauwezi yashuku, kwa sababu unajua aliye ndani yako, unajua aliyekuokoa, unajua yeye amekudhibitisha. Kwa sababu gani? Kwa sababu umemwamini huyu Mungu wako na unamwamini kupitia neno lake, kwa kulisoma na kuhakikisha kwamba unaliamini. Na pia anasema waaminini manabii wake, ndivyo mtakavyofanikiwa. Yule akida nabii wa Mungu akakuja akasema, Mungu anasema, akushika hilo, sikieni sauti ya Mungu. Elisha akasema vile, yule akida akapuuza. Kwanza angeweza kudhibitika, unaona, alikuja akaangamia. Pili, hakusikia sauti ya nabii wake Mwenyezi Mungu. Yani hakuamini nabii wake Mwenyezi Mungu, maana nabii wa Mungu anatoa sauti ya Mungu, na inasema nini? Ndivyo mtakavyofanikiwa. Wasamaria waliisikia na akaiamini, wakamwamini Mungu wao, na pale walifanikiwa, maana hawakula watoto wao tena, maana walipata chakula. Lakini yule akida aliangamizwa, angeweza kufanikiwa kwa sababu alikosa kuamini nabii wake Mwenyezi Mungu. Nabii wake Mwenyezi Mungu anakuja na neno lake Mwenyezi Mungu, hawezi zungumza pasipo na Mungu kumwelezea, na anazungumza kulingana na neno la Mungu, na ndivyo unastahili kumwamini Mungu, nawe utadhibitika, nawe utafanikiwa wakati utakapo waamini manabii wa Mungu, kwa sababu yeye ndiye amewatuma. Na ndiyo maana kila wakati mimi hukwambia, akamwambia Yoshua, hichi kitabu cha sheria kisiondoke mikononi mwako, kitafakari usiku na mchana, na hapo ndipo utakapofanikiwa. Katika kule kutafakari lile neno lake Mwenyezi Mungu, pale unaanza kuamini. Pale unapoisikia sauti ya Mungu unaiamini. Kwa hivyo kusudi siku ya leo, maana imani huja kwa kulisikiliza na kulisikiliza neno la Mungu, na pale unapolitafakari na kulitafakari linaanza kudhihirika katika maisha yako. Kwa hivyo siku ya leo, amini Mwenyezi Mungu nawe utadhibitika. Amini manabii wake nawe utafanikiwa. Baba, ni asante kwa neno lako, maana umetufunza ya kwamba tukuamini wewe nasi tutadhibitika. Tuamini sauti ya manabii wako nasi tutafanikiwa. Mfalme wetu na Mungu wetu, mahala umenena nasi na tukashuku, mahala umenena nasi na tukakosa kuamini, tunaomba msamaha, katusamee. Kuanzia siku ya leo tutaisikia sauti yako na tutaiamini na tutakuamini wewe, mfalme wetu na Mungu wetu. Yesu Kristo akawaambia inawezekana kwa yeyote yule aaminie. Mfalme wetu, tuwezeshe kuamini wewe na kuliamini neno lako, na ili ukaweze kutudhibitisha na ili ukatoweze kutufanikisha katika ya maisha ya Ukristo. Mungu wetu na mfalme wetu, pokea utukufu na heshima ukiwa juu mbinguni. Jitwalie sifa kupitia na hata mimi mtumishi wako na hata kupitia hii YouTube channel. Acha wengi wakainuke imani yao kwa sababu ya hili neno, kwa sababu ya hili neno siku ya leo, wakaone mtazamo mpya kutokana na kukuamini wewe na kuliamini neno lako na pia kuamini manabii wako. Pokea utukufu na heshima ukiwa katika kiti chako cha enzi. Katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini. Amen. Neno lake Mwenyezi Mungu liamini nawe utafanikiwa. Mwamini Mwenyezi Mungu nawe utadhibitika. Naitwa Benson Mwanza. Asanti sana kwa kuendelea kutuna kwa hii YouTube channel. Mungu na kubariki. Hadi wakati mwingine, kwa heri kwa siku ya leo. Pia kumbuka kusubscribe kwa YouTube channel Benson Mwanza.
Na Mungu atakubariki.